Wateja wetu, hatuishii kukuuzia tu mkeka wa mbao, hapana. Tunataka tukupe na huduma bora ya uwekaji wa mkeka wa mbao, na ndio maana tuliweza kuambatana na mtaalamu wetu pia kuja naye Ubelgiji kuendelea kupata mafunzo zaidi kutoka kwa wataalamu. Kwa hiyo mnaweza kuona hapo anapewa elimu sahihi ya namna ya kutumia vifaa mbalimbali, lakini pia aliweza kufanya kwa vitendo kwa sababu tulizunguka maeneo mbalimbali. Kwa aliweza kufanya kwa vitendo, alipewa elimu ya vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika au kuweka mkeka wa mbao na kuhakikisha tunapokupa huduma ya uwekaji wa mkeka na mkeka wako unakaa na kudumu miaka mingi sana. Kama kampuni tunaenda mbali zaidi, hatutaki tuishie tu kukuuzia mkeka, hapana. Tunataka tukupe na huduma iliyo bora, na ndio maana tunaendelea kuwekeza zaidi kwenye upataji wa elimu. Tumekuwa tukiwaleta wataalamu kuja Tanzania kuwafundisha mafundi wetu, lakini safari tukasema hapana, acha pia na mtaalamu wetu sasa tuambatane naye aendelee kupata mafunzo, azunguke kiwandani, atembelee site mbalimbali kuweza kujionea wenzetu wanaweka vipi, mkeka unafanya nini na mambo kama hayo. Kwa kikubwa, wateja wetu, naomba niwajuze kwamba tunaendelea kuuza mkeka ambao kama ambavyo sisi ndio wasambazaji pekee nchini Tanzania ambao tunaleta mkeka wa mbao OG. Naomba nirudie tena, kama ambavyo mnaona bidhaa yetu ya mkeka ambao inatoka Europe, lakini wengine wamekuwa wakienda kufyatua na kudanganya kwamba huu ni mkeka wa mbao, kumbe sio mkeka wa mbao. Kama unataka mkeka wa mbao original kabisa, tafadhali usisite kuja kwetu sisi Classic Finishes na kwa mawakala wetu utapata bidhaa iliyo bora kabisa, bidhaa ya kiwango kabisa. Wenzetu they don't compromise on quality. Yani wenzetu kwenye kuhusu upande wa quality hawana mbwembwe, hawana nini, yani kuhusu quality kwao ndo kipaumbele cha kwanza kabisa. Kwa naomba niwasisitize wateja wetu kwamba kama unataka bidhaa bora kabisa ya afro ya mkeka ambao, tafadhali usisite kuja kwetu Classic Finishers. Tuna mkeka wetu ni mzuri sana, imara kabisa. Lakini pia kama ambavyo mnaendelea kuona kwamba despite tunauza mkeka ambao, tuna invest zaidi kwa wataalamu wetu kuhakikisha wanapata mafunzo sahihi ya kukuwekea wewe mkeka ambao. Kwa hiyo endeni kuona hapa tulikuwa na mikeka mbalimbali, mtaalamu wetu aliweza kufundishwa mikeka aina mbalimbali. Tulikuwa na mikeka ya commercial, mikeka ya matumizi ya kibiashara kwa watu ambao wana maeneo makubwa kabisa yanayoingia watu wengi kwa siku. Lakini pia tulikuwa na mafunzo, alipata mafunzo pia ya mikeka ya commercial, ya residential na semi commercial, yani semi commercial maeneo ya kibiashara lakini ambao hayana watu wengi sana kama maduka, hiyo ni semi commercial, na sehemu nyingine labda saluni, sehemu za makeup, hizo ni semi commercial kwa sababu haziingii na watu wengi sana kwa siku. Lakini pia tunaenda kupata mafunzo, alienda kupata mafunzo ya residential, sehemu za manyumbani, na tumeshaweza kuona faida za mkeka wa nyumba, mkeka ambao nyumbani kwamba una ubaridi, hauna utelezi, unakukinga na ajali, nimonia, ubaridi na mengineyo. Kwa hiyo katika ziara yetu hapa kiwandani, kabla sijawapeleka sehemu nyingine, nikaona leo acha tuweze kuona kwanza technical part, kwa sababu mkeka bado upo na tayari mtaalamu wetu amesharudi, ameshatoa elimu tayari kwa mafundi wenzake. Kwa hiyo wataalamu wetu wako vizuri kabisa, wako tayari kukuhudumia wewe mteja wetu popote ulipo. Na kumbuka bidhaa yetu ama ya mkeka ambao tunafanya Tanzania bara visiwani, mafundi wetu wanasafiri nchini kote. Kwa hiyo mteja wetu usiwe na wasiwasi wala mashaka kwamba je, mimi niko Njombe, Arusha, nitampataje fundi? Excuse me, huko ni hali ya hewa kidogo haikuwa rafiki kwangu, japokuwa pia ni kipindi cha summer huku kama Ufaransa kuna joto, lakini Belgium kulikuwa na summer though na baridi. Summer yao ni temperature unakuta degree 19, bado ilikuwa ni baridi. Anyway, tuendelee na mafunzo yetu muweze kuona ambacho kinaendelea, lakini hapa kikubwa ni vifaa. Kwa hiyo tumeweza kupata vifaa vya kisasa sana. Anyway, baada ya kumaliza heka heka nzima, sio vibaya kujiachia achia. Kwa baada ya mafunzo tukasema no way, tutafute sehemu Belgium tuweze kupata kuenjoy na kurelax baada ya siku nzima. Hey, enjoy, tuendelee na episode nyingine.